Wewe kaka vipi?
Samahani sana dadangu, nilikuwa na haraka ndio maana naomba nisamehe sana kwa hilo.
Samahani hiyo vipi? Ungenionyesha na simu yangu chini ungeweza kuilipa.
Nilikuwa na haraka kidogo, samahani.
Mtu anatembea anatembea vizuri, msitafute sababu.
Nisamehe kwa hilo ambalo nimekufanyia, nimekosea.
Kwa samahani yako mimi nanisaidia nini? Ah, sawa, nenda na samahani yako. Ah, nenda.
Nashukuru kwa samahani yako.
We. Njoo kwanza.
Samahani mkuu.
Wewe. Njoo kwanza. Yaani unafanya tukio la wizi halafu unataka kukimbia. Haujui kama hili eneo limezungukwa na sisi jeshi la wananchi. Haujui? Eh? Unataka kuniambia hujanijua mimi ni nani?
Sijamuibia dada, nilikuwa na haraka tu zangu.
Ulikuwa unataka kumwibia, ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa na haraka zangu.
Ulikuwa na haraka zako. Kwa hiyo ulikuwa unataka kumwibia haraka haraka ukimbie.
Nilikuwa na kuna sehemu nilikuwa na wahi.
Ah, ulikuwa unamuibia ili uwahi, si ndio?
Kuna sehemu nilikuwa na wahi sijamuibia.
Umefanya nini hapa?
Bali nimempush.
Dada. Pole sana.
Asante, nashukuru.
Nashukuru. Asante kushukuru. Nisikilize. Naomba uniangalie vizuri. Niangalie kuanzia chini mpaka juu. Umeshanijua mimi ni nani eh? Eh? Yaani ukiniangalia tu haraka haraka tu, haina haja ya kuuliza. Ni Mabeyo mtupu, mtupu, mtupu. Mabeyo mtupu. Sasa wewe jichanganye. Rudi hapa. Dada. Pole sana.
Asante.
Nisamehe sana. Unajua nyie warembo kama nyie hamtakiwi kupata heka heka. Hawa ndio vijana ambao wanafanya maendeleo ya nchi yanarudi nyuma.
Mimi nimemsamehe kiroho safi.
Umemsamehe dada. Hawa vibaka ukiendelea kuwasamehe samehe, kuonesha moyo wa huruma, unachochea maovu yaendelee kuendelea hapa. Huu ni wizi. Sasa kama mchana tu kweupe jua kali kama hivi amekufanyia hivi, ingekuwa ni jioni usiku.
Ah, lakini mimi amenipa mia tu na ameniomba msamaha maisha.
Sawa, amekuomba msamaha, lakini kwa nini akupa mimi? Maana haoni mwanga wote huu. Ina maana haoni. Dogo, sikiliza. Nadhani unaniona. Sina haja ya kujitambulisha tena. Sawa?
Sawa, nimekuona.
Haya. Naomba chini, naomba nione chini. Mikono hivi. Nyosha mikono. Macho juu. Mita 100. Chini. Juu. Sasa piga hivyo mpaka nitakapokuambia acha. Unaona dadangu? Hawa inabidi wawe wanapata matatizo, yani wanapata adhabu kama hizi. Sio, unanielewa? Yaani hutakiwi kabisa kupata tabu. Sikia mrembo. Eh? Baby.
Ah, samahani, mimi sio bebi wako.
Yaani sawa mrembo ni mlimi hauna mfupa. Unasikia baby? Hawa vijana hawa ukiendekeza hizi tabia zao hizi, eh? Ni wizi.
Lakini hajanibia.
Ni kweli haja kuibia. We simama, subiri kwanza. Unaona pale mwisho wa ukuta? Luka kichurachura, luka kichurachura mpaka utakapofika pale kwenye nili urudi. Nenda kichurachura. Nenda kichurachura. Au nikuoneshe mambo ya kijeshi yanavyokwenda. Unataka nikuoneshe kwa Sam? Eh? Twende kichurachura. Unasikia? Umependeza sana kiukweli.
Asante.
Yaani wewe ni mwanamke ambaye sasa yani naona kama ndio tegemeo la moyo wangu.
Sasa hiyo tena basi inatosha.
We. Rudi, rudi, rudi kwanza, rudi kwanza. Kuna kitu nimesahau, rudi, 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 unapiga kichurachura hivyo hivyo. Unasikia? Ukinikubalia mimi pale kwenye jeshi kuna kakitengo hakana mtu na hakahitaji elimu, kitakuwa cha kwako.
Basi mwache kwanza huyo aondoke.
Aondoke aende wapi?
Ah, simsamehe aishe, mimi
Acha kwanza tumuonyeshe tabia ya wizi inavyokuwa na madhara yake. Sababu hawa vijana hawa ndio wezi wenyewe. Hawa vijana hawa ndio wezi wenyewe.
sawa.
Sio, unanielewa?
Adhabu ushampa inatosha.
Sasa kama mchana tu ameweza kufanya hivi, usiku
Wewe mwache aende, afu mimi tutaongea.
tutaongea. Ngoja kwanza. Dogo. Naomba push up hapo. Unasikia mrembo? Pale jeshini, sawa? Pale kwenye jeshi letu pale, mrembo. Mpenzi wangu. Pale jeshini.
Mimi sio mpenzi wako kwanza.
Okay. Unasikia mrembo? Pale jeshini kuna kakitengo ambako hakahitaji elimu. Yaani wewe hata kama ni wala saba, si unajua kusoma?
Najua kusoma.
Kusoma unajua?
Eh?
Kuandika?
Najua.
Ulishawahi kujifunza imla?
Najua.
Kahitaji elimu sana.
Kanamhitaji mtu tu ambaye anajua kusoma na kuandika. Sasa wewe ukinikubalia mimi, wewe push up, push up, endelea push up. Push up ziendelee.
Sasa mruhusu huyo aondoke, alafu mimi ndakukubalia.
Ah, subiri kwanza. Ah, subiri kwanza. Subiri kwanza, usina wasiwasi. Naomba push up, piga piga za kunoga. Kama hivyo. Hivi vitu jeshini, unanisikia? Jeshini ukizingua hivi ni vitu vya kawaida. Alafu sisi hivi kwenu ni adhabu. Kwetu sisi ndio chai. Tunafanya mesaya. Kwetu ni kama tunda. Push up, push up, nenda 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 za kutosha hapo.
Sasa inatosha adhabu yake basi.
Bado subiri kwanza, mrembo, mchumba wangu. Unajua wewe kwanza, mimi nafurahia sana kukutana na mwanamke mzuri kama wewe. Kwanza tunaendana, mweupe wa rangi, mzuri wa tabia, wa shepu unalo, kitu ambacho mimi kama kamanda nimeweza. Sasa tuendelee na point. Pale jeshini kuna kakitengo ambako hakahitaji elimu kama nilivyokuambia. Kusoma na kuandika ndio mchawi. Sawa? Wewe cha msingi tu ukiniambia ndiyo nimekubali kuwa bebi wako. Ah. Na mishahara ya serikali unaijua.
Sawa, ndakukubalia, mruhusu kwanza huyo aondoke.
Sikiliza kwanza, ngoja kwanza, huyu inabidi aondoke hapa akiwa amekoma.
Si unataka nikukubalie?
Ah, wewe si umefanyiwa kosa lakini?
Wewe si unataka nikukubalie?
Ndiyo.
Kama unataka nikukubalie, mruhusu huyo aondoke. Kama hutaki basi sikukubalii.
Sawa. Ukinikubalia mshahara kuanzia 600,000 na kuendelea. Na marupurupu. Can you imagine? Marupurupu na mshahara wa 600,000, 700,000 hapo. Miezi mitatu nakula 600,000, 600,000.
Mio huyo.
Miezi mitatu 600,000, 600,000. Alafu ukimaliza miezi sita, ukimaliza miezi sita mshahara unapanda. Inategemea sasa na juhudi zako za kazi. Unaweza ukapewa 800,000 au milioni kabisa, inategemea na juhudi.
Mio.
Alafu nje ya marupurupu, na marupurupu yenyewe kila wiki sio chini ya 50,000, laki kila wiki nje ya mshahara. Kwa hiyo ndio hivyo napata na posho kila wiki elfu hamsini. Endelea push up. Kila wiki 50,000, laki. Yaani mimi nakwambia ndio hivyo. Wewe dogo. Dogo uniangalie. Simama. Na iwe mwanzo na mwisho kufanya matukio ya wizi wizi mchana. Sawa? Bahati yako leo nimekuwa na mudi nzuri. Haya. Tunawasikia mrembo. Kwetu sisi mazoezi haya ni kama chai. Ni kama uji. Mtu mgonjwa anasikia kama
Bro, samahani. Naona wewe kitengo, naomba tufahamiane. Mimi kitambulisho changu hiki hapa. KJ ngapi?
KJ. Mimi najuaga tu JK Jakaya Mrisho sasa Kikwete. Yaani Jakaya Mrisho Kikwete. Kumbe kuna KJ tena.
KJ ngapi? Nimekuuliza afu umevaa vitu umekamilika. Afu uelewi maana KJ nini?
Mimi najua JK yani Jakaya Kikwete au Julius Kambarage.
Umevaa vizuri afu hujui. Unatoka Makambako, sio umetokea wapi?
Kambigia.
Kambi gani umetokea wewe?
Kambi yangu.
Kambi gani umetokea wewe?
Kariakoo.
Kariakoo kuna jeshi?
God have mercy upon us.
Kariakoo kuna jeshi Kariakoo?
Tulikuwa tunaokoa wale watu waliobomokewa na vifusi.
Kariakoo kuna jeshi gani Kariakoo pale?
Si ndio KJ?
Oh, piga magoti, piga magoti.
Subiri kwanza. Kwani wewe huoni kama mimi ni mwanajeshi?
Piga magoti. Piga magoti.
Sasa bro, sikiza kwanza, subiri kwanza tuongee.
Piga magoti, maana umenipa adhabu bila kumbe sio, piga magoti.
Subiri kwanza basi, subiri kwanza.
Piga goti. Basi kaa chini. Kaa chini, kaa chini, kaa chini bwana.
Nakaa mkuu, nakaa.
Piga goti.
Sasa shida nini mkuu?
Piga goti.
Tayari sasa subiri kwanza. Mrembo, hebu nenda basi.
Piga goti. Tulia.
Sikiliza kwanza basi. Kwani shida nini?
Shida uioni? Shida hapo uioni shida?
Mimi kamanda mwenzako lakini
Umetoka kambi gani? Umetoka kambi gani?
Kariakoo pale.
Sehemu gani Kariakoo? Kuna Kariakoo kuna jeshi Kariakoo?
Kongo na Pemba.
Kariakoo kuna jeshi Kariakoo? Umetoka kambi gani? Umetoka kambi gani?
Si Kariakoo pale gerezani.
Kariakoo kuna jeshi Kariakoo?
Nilipangiwa huko.
Au unaleta utani Kariakoo kuna jeshi Kariakoo?
Hamna kiongozi kweli. Mimi
Hizi nguo umezitoa wapi hizi? Umezitoa wapi hizi gwanda?
Hizi. Hii ni ya jamaa wangu mmoja anaitwa Abdalla Kanda Mbili.
Wewe mwanajeshi una uhakika? Wewe mwanajeshi?
Mimi ni mwanajeshi.
Una uhakika? Una uhakika mwanajeshi?
Mimi ni mwanajeshi, nilikuwa na ndoto za kuwa mwanajeshi tangu zamani sana.
Wewe ni mwanajeshi mwanajeshi?
Eh?
Wewe ni mwanajeshi sio mwanajeshi?
Sasa subiri kwanza, tuzungumze tu haya mambo, haina haja ku. Mrembo nenda, tutawasiliana.
Wewe ni mwanajeshi sio mwanajeshi?
Tutawasiliana.
Piga push up.
Pusha.
Piga push up, twende push up hapo.
Pusha up.
Piga push up, wewe si mwanajeshi, piga push up.
Ni mwanajeshi.
Angalia mbele.
Huku.
Angalia mbele, piga push up.
Huku.
Twende. Ah, twende. Twende kazi, twende. Nyanyuka.
Ninyanyuke.
Chura chura.
Eh?
Twende kichura chura.
Nafikiri naweza basi.
Twende kichura chura, twende ruka kichura chura.
Siviwezi hivi.
Twende.
Hivi ni vya kwenu wanajeshi.
Twende. Kichura kichura. Twende ruka kichura. Wewe, ruka, geuka huku. Wewe njoo huku. Rudi.
Nirudi tena.
Rudi na kichura. Ruka njoo kichura, njoo, njoo.
Afande, mimi sio afande.
Twende kichura, twende.
Sio afande kweli.
Ah, twende hapa. Twende, nyosha mikono. Twende chini. Twende chini.
Choka.
Twende chini, twende chini. Twende tena. Wewe. Ah, twende kuongea. Twende kuongea.
Kuongea wapi tena?
Twende kuongea huku.
Afande.
Twende kuongea huku.
Niache basi afande kwa.
Twende.
Afande, subiri kwanza tuyazungumze haya mambo ya yanazungumzika, sio mpaka twende huko kwa mbini bwana afande.
Twende kuwazungumzia huku. Twende kuwazungumzia huku.
Ah. Afande, nimechoka.
Twende kuwazungumzia huku. Wewe usifanye mjanja wewe.